Baada ya mchezo kukamilika siku ya jana katika dimba la Benjamin Mkapa kati ya Simba Sports Club na KMC, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa kugawana alama 2-2, ambapo kwenye klabu ya Simba dakika ya pili goli la kwanza lilifungwa na Moses Phiri na dakika 89 na Habibu Kyombo, huku kwa upande wa KMC dakika 48 ilifungwa na Mateo Anton, huku dakika ya 57 ilifungwa na George William. Baada ya mechi hiyo kukamilika, mashabiki ambao walifika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi hiyo ya Simba dhidi ya KMC walikusanyika wakiimba kutomtaka kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Selemani Matola, ambaye ameongoza timu hiyo siku ya jana katika sare ya mabao 2-2. Lakini siku ya leo asubuhi kikosi cha Simba kimeondoka jijini Dar es Salaam Alhamisi Septemba 8 kuelekea nchini Malawi kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa mkondo wa awali dhidi ya Nyasa Big Bullets, ambapo usiku huo klabu ya Simba ilimtangaza Juma Mgunda kuwa kocha wa muda na ataongozana na kikosi huko nchini Malawi akisaidiana na Selemani Matola akiwa kama kocha msaidizi. Hata hivyo, klabu ya Simba imemshukuru uongozi wa Coastal Union kwa kuridhia kumtoa Mgunda ambaye anakidhi vigezo vya CAF. Na mchezo huo wa kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullets utapigwa siku ya Jumamosi huko nchini Malawi. Lakini kikosi cha Simba tayari kimewasili nchini Malawi kwa ajili ya kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets, na timu hizo zitacheza mchezo huo siku ya Jumamosi Septemba 10 kwenye uwanja wa Bingu uliopo katika mji wa Lilongwe. Kisha mechi ya marudiano itachezwa Septemba 18 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini klabu ya Simba itakuwa chini ya kocha Mgunda na msaidizi wake ni Selemani Matola katika mechi zote ambazo itashiriki kipindi hiki ambacho klabu itaendelea kutafuta kocha mkuu na kumtangaza rasmi. Kwenye picha ni kocha Mgunda akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere mapema leo akiwa ameungana na klabu ya Simba safarini kuelekea Malawi kuifuata Nyasa Big Bullets kwa ajili ya mchezo huo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika. Lakini baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba ambapo walikuwa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere mapema leo safarini kuelekea Malawi kuifuata timu hiyo kwa ajili ya mchezo huo. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kuwa kwanza kusubscribe, kulike na comment ili kupata updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.